Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kukufundisha namna ya kutengeneza juice ya maembe na parachichi. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mgeni kwenye channel hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana, karibu sana. Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, naitwa Mwalimu Salanga. Leo nakwenda kukufundisha namna ya kutengeneza juisi ya matunda. Leo nitakwenda kutumia maembe kama unavyoona hapa, nina maembe mengi sana, pia nina maparachichi mengi nitakwenda kuyatumia kama hivyo unavyoyaona hapa.
MWL, Salanga, 0682456819.
Leo nilitengeneza juisi nyingi za aina tofauti tofauti, ila ningoja nikuonyeshe hii moja ambayo nimeishoot na uweze kuona. Maembe ambayo nimetumia ni kama hayo, pia niliweka ndizi kama mbili hivi, pia niliweka tangawizi na passion. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo nilikwenda kuvitumia katika kutengeneza juisi hii. Nilikatakata maembe yangu kama hivyo unavyoona hapa. Nilimenya kisha nikakatakata. Baada ya hapa nikachukua passion, huwa nalipenda kusaga kabisa pembeni. Huwa nalisaga kwa sababu nakuwa na takataka nyingi. Sasa huwa naona kazi sana wakati wa kuchuja zinasumbua sana. Kwa nikasaga nikapata juisi yake. Baada ya hapa pembeni nina parachichi, hapo nina tangawizi, nina ndizi, nina passion juice hii hapa. Kwa hiyo yale parachichi sio yale tu, yako mengi sana, na sukari bila kusahau sukari. Umeona hapa nikaunganisha vitu vyangu vyote na nikaweka na sukari yangu, huwa naichanganya hapo, naweka na passion ili nipate ile ladha kidogo ya passion. Baada ya hapa nitakwenda kuweka kwenye blender ili niweze kusaga. Kama mgeni kwenye channel hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Mwalimu Salanga. Karibu sana kwenye madarasa yangu ya WhatsApp, utajifunza vitu mbalimbali. Nina darasa la ice cream, koni na lambalamba. Pia na darasa la ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, sabuni za mche, sabuni za tiba. Nina darasa la mapishi na bites na madarasa mengi mengi ya aina mbalimbali. Karibu sana kujifunza kwetu. Kwa hiyo hapa naendelea kusaga kama hivyo unavyoona hapo. Nasaga vizuri kabisa. Unaona? Washa blender yako nasaga safi kabisa kama hivyo unavyoona. Juisi sio complicated kwa sababu blender huwa hata hazitumii nguvu sana. Kwa hiyo nasaga. Sina saga pilipili ndo nafahamu jinsi gani blender huwa zinasumbuaga. Ila kwenye juisi sio shida. Nasaga kama hivyo. Hivyo nakwenda kutengeneza juisi kama lita 13 hivi na jaa ndoo ndogo hivi. Ya, kwa matunda machache sana. Ni kama maparachichi kama 10 hivi, alafu na maembe yale. Na vitu vingine kama ulivyoviona pale. Kwa hiyo nasaga kama hivyo unavyoona hapo. Naendelea kusaga. Hapa nasaga, narudia hadi ziishe zote. Hapa nilikuwa nasaga naweka kwenye ndoo, nasaga naweka kwenye ndoo. Utaona hapo baadaye imekuwaje. Nasaga naweka kwenye ndoo mpaka mchanganyiko wangu wote au ule matunda yangu yote yaishe niweze kusaga. Juisi ni moja ya biashara ambayo mtu uko home unaweza ukaifanya na kuiuza na ikakupatia kipato vizuri kabisa. Uko chuo ukaifanya ukauza na ikakupatia kipato vizuri kabisa. Umeona hapo imesagika vizuri kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo mazingira yote unaweza ukafanya biashara hii ikakupa pesa. Baada ya hapa nakwenda kuichuja. Nadhani unaona hapa. Mimi huwa napendelea kuchuja kwa sababu juisi yangu inakuwaga na vitu vitu nini zile kamba kamba, sasa huwa sipendi. Kwa hiyo huwa naichuja hivyo. Chujio ziko mbili hapo. Kuna moja ya juu na ya chini hiyo. Kwa hiyo huwa zote naweka hivyo afu kisha nachuja. Umeona? Nafanya kama hivyo, kisha takataka unazitoa, unatupa, unaweka kwenye nini, unachuja hivyo. Hii siku uliona maembe mengi au maparachichi mengi, na huwa natengeneza juisi za aina mbalimbali. Kwenye video chini utakuta juisi ya maparachichi tupu, juisi ya maembe tupu, juisi ya embe, nanasi na parachichi zipo. Umeona nilisaga nikachuja nikapata ndoo hii hapo. Hii haikujaa. Kuna nyingine nilitoa nikaanza kuweka kwenye glasi. Ndio maana hiyo umeona haijajaa, ila kipimo halisi inatakiwa ijae. Kama mzito unaongeza maji kidogo ili uweze kupata faida. Wale watu wa biashara wanafahamu. Nina kopo zangu hizo ambazo huwa natumiaga kuuzia.
Umeona kama hizo ndo kopo ambazo wanatumia kuuzia. Kwa hiyo hapa nitatoa tu mfano kadhaa, nitawatolea na nitaonyesha jinsi ambavyo na huwa nafanya. Sometimes biashara hizi sio lazima ufanye wewe, unaweza ukasaga ukaweka kwenye friji ukawapa vijana wakaenda kuuza mitaani. Au kama una ofisi yako unaweka kwenye ofisi yako. Usidharau kitu, jaribu kufanyia research ili iweze kukupa pesa, ujue namna gani ya kukifanya. Usidharau biashara yoyote ile ambayo ukiona mtu anaifanya, ujue yeye kwake inamuingizia pesa vizuri. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa kufanya. Kwenye wakati baada ya kuchuja pale unaonja sukari. Kama sukari yako haijatosha vizuri au inategemea na aina ya wateja wako, unaongeza tena sukari. Sometimes huwa tunatumia nini? Sukari kali, japo haziruhusiwi kisheria, ila ni biashara, ili uweze kupata faida huwa tunatumia zile kidogo na changanya na hizi, ila haziruhusiwi na hata kuzipata kwenye ni mtihani sana. Kwa hiyo kama hivyo naendelea kama hivyo, unaweka hivyo, unaweka mirija yako hapa hapa, nakuwekea tu mimi ninavyouza nauza hivyo, afu baadaye nampa na mrija. Kwa hiyo unampa yule mtu na mrija. Kwa hiyo biashara hata kama ukiwa mwanachuo unaweza ukaifanya na ikakulipa vizuri na ukaendelea na chuo chako, boom, ukaona kama hela ya kawaida tu. Mimi nakumbuka ujasiriamali nilianzia nikiwa chuo. Kwa hiyo ni hizi biashara huwa nazifahamu, nafahamu namna inavyokuwa, nafahamu hata mambo ya shule na biashara pia. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa iwe, hivyo ndo namna ya kutengeneza juisi ya parachichi na maembe ya lita 13. Karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga. Kwenye description kuna link ya group na link ya playlist ya juisi itakupeleka kwenye utengenezaji wa juisi za aina zingine. Umeona juisi yetu kama hiyo, fantastic kabisa, nikatia kwenye glass. Umeona? Tamu bara. Nadhani hapo umeiona kabisa wewe mwenyewe ambaye unaangalia mate yamekutoka. Kama umeiona video hii na umeelewa, hebu njoo kwenye comment, weka alama ya fire au weka comment yako na sisi tutaifanyia kazi. Karibu sana, karibu sana. Nilitumia maembe 10 na maparachichi 10. Karibu sana, karibu sana. Naitwa Mwalimu Saranga. Bye bye.